Moise Katumbi iko kwa video yenye mwenyewe anasema ya kwamba kama baba yake ni Myahudi, mama yake ni mtu wa Zambia. Ilitoka kinywa yake mwenyewe na kila
Wananchi wa Fizi wako na kuangalia na dunia nzima, una message gani ya mwisho ambayo unaweza kuongea na wananchi?
message ya mwisho natia ujumbe yangu kwa watoto wa Fizi. Watoto wa Fizi wanaishi Lubumbashi. Watoto wa Fizi wanaishi Kinshasa. Watoto wa Fizi wanaishi Ulaya, Kanada njo kuko babembe wengi sana. Lakini nawaambieni ndugu yangu, nurudie nyumbani, unijenge nyumbani. Nujenge nyumbani, hata kama utaishi Kinshasa, hata kama utaishi Ulaya, meukuwa na nyumbani kwenu. Unajua kama mimi ni Mbembe wa Tanganyika. Kwetu ni Mboko. Jenga nyumba kwenu Mboko. Mimi ni Mbembe wa Nganja. Kwetu ni wapi? Kwetu ni Namisha. Uende Namisha ujenge nyumba. Hata kama utaishi hamo, lakini ile nyumba yako itabakia na kutakuwa wakeni wenyewe utakuwa wanalala mule nyumba, wanakulipa franc. Itakuwa hotel, itakuwa maison de passage, itakuwa auberge. Kujenga ma jardin botanique. Vyote vya Ulaya vinushaona, nurudie ndani ya tarafa la Fizi nijenge nyumba. Mimi najua kama Wakasai na Wabembe wajenga makwao. Mimi nabaomba ya kwamba Wabembe wakuye wajenge nyumbani kwao. Mali ya Fizi inatengeneza fasi zingine, lakini Fizi inabakia wazi. Nukwenu ujenge, nutengeneze kwenu, nujenge manyumba za mzuri, nujenge mapiscine za mzuri, nujenge maeneo, mtengeneze mazingira.
Kuna
Huko ministre, huko naishi Kinshasa. Wakati unapewa congé unaenda Ulaya. Huko député national huko naishi Kinshasa. Unapewa congé unaenda Ulaya. Urudie nyumbani. Nutengeneza kwenu, ujenge nyumba yako ya kawaida. Wakati utakuja mkampani yako, utafikia nyumbani kuliko kufikia kwa hotel. Parce que député mwenyewe atafikia kwa hotel, itakuwa haya. Itakuwa haya kwa sababu député anapata hela, lakini hela yako yeye ni ya kukulia Kinshasa. Ulienda tengeneza Kinshasa na wakati wa kuvote uende utafuta masauti Kinshasa, kwa sababu Kinshasa ndio kwenye ulienda jenga. Tunaomba warudie nyumbani wajenge makwabo. Nujenga Fizi, Fizi ionekane kwa sababu angalia Fizi na Uvira. Ni matarafa za jirani. Lakini leo Fizi inaendelea Baraka Uvira. Uvira inaendelea par rapport ya Fizi. Lakini Fizi ilibakia nyuma tangia Mobutu ya vita. Vita inaisha. Leo ba maimai betu wote hawatakuwa ba maimai, watakuwa ba reserviste. Na waza rais wa nchi Bwana Felix Tshisekedi tunamshukuru sana kwa sababu wandugu zetu wote wa maimai watakuwa wa reserviste.
Jeshi la akiba
Jeshi la akiba, na ile jeshi la akiba itakuwa kwetu furaha kubwa sana kuona watoto wetu wanapata valeur. Wanapata valeur mu utawala wa Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na ndio maana tunasema hivi hakuna tena vita. Wandugu zangu wote wenye wanaishi Ulaya waurudie Fizi. Ujenga nyumba yako uende uishi Ulaya. Jenga nyumba yako uende uishi Kinshasa. Jenga nyumba yako uende uishi kama Lubumbashi, kama Kasai, kama wapi, ni kwenu, ni kawaida. Lakini kila mtu anapaswa na nyumba kwao.
Kwao.
Situachilie Fizi bakia wazi. Miti inakatiwa, mali ya Fizi inaenda nuku kule Kinshasa, nuku Ulaya, anujali Fizi. Haiwezekani. Nurudie nyumbani, nujenge Fizi. Kama nitaishi mafasi nyingine asanti, lakini Fizi kwanza ijengewe.
Na pointi moja ya mwisho kiongozi, kuna mnara wa Mbavu Moya badala ya kuwekwa hapa katikati ya mji umeenda kuwekwa kule porini. Tarafa na Mbavu Moya alikuwa ni shujaa wa taifa wa kimataifa. Hili swala unalifikiriaje?
Mimi kwanza haukuniuliza kwa sababu ninawaza tulikamata madaraka tarehe 21 ya mwezi wa kwanza wa 2022. Leo tuna miezi mitano tunatawala tarafa la Fizi, lakini nilipanda miti za kutosha. Ukienda sehemu yote mbili miti za kutosha nilipanda kwanza hapa kwanza tarafani Fizi, ofisi kwanza yangu ya kazi, juu injili inaanza kwanza Jerusalem, inaanza kwanza kwangu nyumbani. Na waza muhimu mwezi wa kenda, wa munane, wa kukumi tutaanza kupanda miti tarafa ya Fizi zote nzima. Na mina muradi yangu ya kujenga monima. Monima ya kwanza itakuwa monima ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hapa njia kwenda ku karibu ya antenne ya Vodacom Fizi Centre kule, ndio tutajenga kwanza ku Fizi Centre, ndio tutajenga monima ya Rais Tshisekedi.
Fizi Centre bana.
Monima ya pili itakuwa hapa ku Kurompwe, itakuwa monima ya Mbavu Moya.
Mbavu Moya.
Mbavu Moya itamjengea monima, lakini monima yake iko kule poreni.
Lakini wameweka kule porini ya.
Mimi siwezi ingia mwile swali ndugu yangu. Ile monima yenyewe iko poreni ilijengwa na familia ya Mbavu Moya.
Ile ni ya kwao.
Ile ni yao ya kwao, sisi haituhusu sisi.
Haiko officiel.
Bakisema bakamata ile monima yabo bakuya batie kwenye watu watakuwa naona haya, lakini sisi hatuwezi bingile mu byabo, ni muradi yabo, na sisi tutajenga itu monima ya Mbavu Moya ya kumuonore kwanza. Ni shujaa mkubwa sana mwenyewe iko na sifa ngambo ya Tanzania. Tumjengee monima hapa Kurompwe na tujenge monima nyingine hapa Fizi Centre ya rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi. Mimi nashukuru sana ya kuona Leo Maimai inapata valeur ya kubwa sana muutawala ya Felix Antoine Tshisekedi. Ni ya kusema Felix Antoine Tshisekedi ni mtoto wa nyumbani, tunajua mama yake, tunajua baba yake.
Mm. Mm.
Tulitawala na watu wenyewe hatukuwa tunajua kwenye wanatoka. Watu wanasema Kiswahili ya Tanzania, wanabadilisha majina, hatukuwa tunajua kwenye wanatoka. Na kwa leo tuna mtoto wa nyumbani, tunajua mama yake, tunajua baba yake, tunajua bashangazi, na ndio maana tunasema hivi, tunapenda sana hii loi ya de père de mère.
Eh, naam. Ndoa chani.
Loi Tshiani tunaiunga mkono kwa sababu hatuwezi patia madarakani mtu mwenye atujua baba yake, atujua mama yake.
Eh.
Anakuja kutawala na kesho ule bwana wakati wadui wa ndugu zake watakuya, atapewa, atawisha nchi. Na njo
Wanasema hii loi inambana sana kwamba UDPS wanamwogopa Moise Katumbi, ndio maana wana create vitu kama hivyo.
no, Moise Katumbi iko kwa video yenye mwenyewe anasema ya kwamba kama baba yake ni Myahudi, mama yake ni mtu wa Zambia.
Eh,
Ilitoka kinywa yake mwenyewe na kile video iko.
eh,
Nawaza kuna mtu mwenyewe alimtia kamba shingoni, aseme binyi alisemaka, yeye peke anajua. Na si hatuko kule Katumbi alitawala hii nchi, ashatawala province ya Katanga
eh. Katanga.
siku ya kutosha, na kila mtu anajua bilan ya Katumbi.
Mm.
Katumbi c'est un commerçant, ni mfanyabiashara mkubwa na iko na timu yake ya Mazembe.
Mm.
Leo akifanya biashara Mazembe, kwanza hii masiku Mazembe inavuya.
Mm.
Hakuna tena Mazembe tulikuwa tunajua inavuya, yeye peke ndio anajua.
Mm.
Najua sisi hatuko ku vile vyote. Mie sa kiongozi, mie sa mkaji wa Kongo, najua ya kwamba tunaunga mkono ile loi de père et de mère, parce que loi de père et de mère ni loi yenye inasaidia watu wote kujua huyu ni Mkongomani, huyu haiko Mkongomani.
Mm.
Mkongomani umpatie responsabilité, donc ma poste régalien, ile maposte régalien ni maposte ya souveraineté.
Mm.
Hawezi kamata saa wakati tulikuta RCD ilikuwa hapa, tunakuta Bizimana Makaramoto ndio alikuwa ministre wa affaires étrangères, tulikuwa na Deogratias Bwekera, tulikuwa na wakina Azarias Ruberwa ministre wa affaires étrangères, nani ministre, nani directeur de cabinet. Haiko wakati nani RCD ilikuya, nchi ilikuwa mikono ya wale wa jamaa. Na wakati bali wakimbizi waliendaka wapi? Unakumbuka historia ya Kongo wakati Azarias Ruberwa na wakina Bizimana Makaramoto wakati walikimbizwa waliendaka wapi? Mpaka rudie nyumbani.
Mm.
Na ndio maana tunapenda kwa leo akuwe mtu yoyote Moise Katumbi, asikuwa yeye, akuwa wengine benye biko na ngozi ya kizungu. Akisema aishi Mkongo kawaida, aishi Mkongo, afanye biashara, akuwa president wa TP Mazembe ni mzuri, lakini kwa kusema kuwa rais wa nchi, kwa kusema kuwa un commandant militaire, akuwa kusema ministre wa affaires étrangères, ile en tout cas ile tunaunga mkono. Nawaza tuko na wabunge wenye tulichagua, tulipatia responsabilité bafanya kazi ya kuheshimisha sauti ya raia, loi de père et de mère.
Okay. Naam, nashukuru sana. Alikuwa ni mkuu wa tarafa la Fizi Bwana Sami. Hii ni mara ya kwanza kabisa Baraka1 TV kutoka Uvira kuja kutembelea Fizi na kukutana naye. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.